Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari ya siku ya leo. Leo ni Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2022. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 13 ya kwanza hadi ya 11, na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 13 aya 31 hadi ya 35. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mfano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, maombi ni wajibu wa kila muumini. Sisi tuwahitaji kila wakati. Tunamhitaji Mungu kwa afya zetu, kwa kazi zetu, kwa biashara zetu, kwa familia zetu, kwa utume wetu na kadhalika na kadhalika. Ni wajibu wetu tuombe bila kukoma, lakini suala la majibu ni mapenzi ya Mungu ambayo daima ni mema kwetu. Kumkabidhi Mungu uzao wetu mikononi mwake. Mama yao wana wa Zebedayo alimwomba Yesu, ambaye yeye kama mwana wa Mungu, ombi gumu la wanaye mmoja kukaa kulia na mwingine kushoto mwa Yesu. Hii inatuonyesha jinsi mama yule alivyoona uungu uliomo au ulivyo ndani ya Yesu, na aliona wanaye wakiwa na Yesu wamepata vyote. Sio Wakristo wengi wanatambua hili. Imetupasa leo hii kuwakabidhi watoto wetu kwa Yesu, kuwaelekeza zaidi katika mambo ya kimungu kabla hajajua dunia ilivyo. Mjulishe mambo ya Mungu yajae ndani ya fahamu zake, ili daima aelewe umuhimu wa ibada kwa ustawi wake. Jambo la pili tunafundishwa siku ya leo ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Yesu alimwambia mama wa wana wa Zebedayo kuwa hamjui mnaloliomba. Wapendwa, wakati mwingine tunaomba vibaya. Tunaomba kwa tamaa zetu, hatuombi mpango wa Mungu utendeke katika maisha yetu. Unakuta kijana anataka mke, anamwomba Mungu ampatie fulani, au anataka kazi, anataja kabisa nataka sehemu fulani. Ni sawa kuomba tuyatakayo, lakini ni vizuri uombe na umruhusu Mungu akujibu au akupe atakavyo sawasawa na mapenzi yake. Omba na umpe Mungu nafasi ya kukujibu hitaji lako. Jambo la tatu tunafundisha siku ya leo ni kuvaa unyenyekevu. Katika maisha watu hupenda ukuu, hupenda kuheshimiwa na kupewa vipaumbele, na kila mmoja angependa atambulike. Bwana wetu Yesu Kristo anakuwa kinyume na hilo. Anasema anayetaka ukubwa awe mtumishi wa wengine. Kumbe tumepewa nafasi kazini au katika jumuiya mbalimbali kama viongozi ili kuwatumikia wengine Na wala sio kutumikiwa. Umepewa nafasi, umepewa vipawa au umepewa jambo fulani kuliko wengine. Kumbuka ni neema tu, hivyo vaa unyenyekevu na ishi huku ukijishusha. Tusipende kutambulika sana au kukosa thamani. Kila mmoja atambue thamani ya mwingine, kwani kila mmoja ana kusudi lake kuwepo. Tuombe neema ya Mungu leo hii, tuongeze mahusiano yetu na Mungu kwa maombi na kumcha Mungu, ili yeye atusaidie tuishi sawasawa na anavyotutaka. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.